Katika siku za Jumanne na Alhamisi yamekuwa yakishuhudia maandamano ya hali ya juu na hata kusababisha vifo kwa wakati mmoja. Kwa hivyo basi tutakuwa tunarejea kwake baadaye atueleze pengine hali inayojitokeza ni ipi, lakini kumbuka ametueleza vile vile maeneo ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, maafisa wa polisi, vikosi vya usalama, polisi wa kupambana na fujo wameshika doria kweli kweli. Kwa sasa kama sijakosea, nataka tuelekee katikati ya jiji la Nairobi, tuungane na mwanahabari mwenzangu Suleiman Yeri. Yeri, sijui waweza tuambia nini kuhusiana na katikati ya jiji la Nairobi Jumanne ya leo?
Kwa kweli Wakesho, ninachoweza kukwambia ni kwamba hali shwari hadi kufikia sasa, kwa sababu hatujaweza kutazama ama kuona chochote ambacho ni cha kustaajabisha ama hali tete katika jiji hili la Nairobi kama ilivyokuwa ikishuhudiwa katika majuma kadhaa ama majuma manne ambayo yaliyopita. Katika juma nne ambazo zimepita katika kaunti hii ama katika jiji hili la Nairobi kumekuwa kikushuhudiwa hali tete, lakini kadri ya kwamba kuna hali tulivu ni kwamba maafisa wale wa kupambana na ghasia wapo katika eneo hili. Kama unavyoona ni kwamba gari lao limeegeshwa hapa wakisubiri kuona chochote kitakachokuwa kikitokea na kuweza kuwakabili wale ambao watakuwa wanajitokeza katikati ya jiji ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana nao. Manake kama ulivyomsikia Inspekta Kaimu Jenerali wa polisi Jafeth ambaye amekuwa pale, Douglas Kanja, amekuwa akizungumzia kwamba hawatakubali kushuhudiwa kwa ghasia zozote. Na eneo hili kama unalifahamu ni katika eneo la National Archives. Eneo hili unapokuja huwa unaona watu wengi tu wamebarizi wakisubiri wale ambao wanaowasubiri, lakini maafisa wa polisi ambao wamekuwa katika eneo hili wamewaondoa wote, wakiwaondoa kabisa, wakihakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ama vikundi vyovyote ambavyo vitakuwa vinashuhudiwa hapa. Lakini pia nataka tuzungumze na baadhi ya Wakenya ambao wapo katika eneo hili tuweze kusikia. Biashara ni chache kwa sasa hivi Wakesho. Tumetoka katika barabara ya Muindi Mbingu, tumekuwa katika barabara hii ya Moi Avenue, hususan katika eneo kuu la kibiashara la Imenti. Katika eneo hilo hatujaona biashara nyingi sana, kwa sababu biashara nyingi zimefungwa pale katika eneo hilo, kwa sababu wengi wanahofia kwamba iwapo wangefungua biashara zao leo basi wangejipata katika hali ngumu. Sijui nizungumze na baadhi ya waendeshaji bodaboda hapa nisikie hisia zao kutokana na yale ambayo yanaendelea katika eneo hili, kwa sababu kama unavyoona wengi wapo kwa sasa hivi na hakuna biashara nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika katika eneo hili hadi kufikia sasa mwendo wa kama saa 5 hivi na dakika 20. Kaka, mambo vipi?
Freshi sana.
Hali ikoje leo, biashara iko vipi?
Biashara iko chini sana, tunangoja tuone kama wachuuzi wataingia, lakini bado mpaka sasa hali imesalia kuwa ni ngumu sana, hakuna biashara.
Na kwa kadri ya kawaida tu, wewe kama sasa hivi wewe umeshafanya biashara ya kubeba kama wateja wangapi hivi?
Kama saa hii sasa hivi ni kitu saa 6 hivi. Saa 5 hapo naweza kuwa nimefanya kadri kama wateja kama 10, 15 hapo.
Wito wako ni upi kadri maandamano haya yanapoendelea, kwamba kutakuwa na maandamano katikati ya jiji? Wito wako ni upi wewe kama Mkenya ambaye unafanya kazi ambayo unategemea kila siku ndio uweze kupata riziki yako?
Mimi kama Mkenya mzalendo ningependa ni waarifu wa Kenya wenzangu ya kwamba hatuna nchi nyingine ila tu Kenya hii yetu, na tukiangalia kwenye documentaries zenye zile nchi ambazo zimepigana, biashara ama nchi zenyewe huwa nyuma kimaendeleo, na pia nchi zenyewe hazina kitu cha kujivunia kwa sababu ya umwagikaji wa damu. Na pia zaidi ya hapo, ningependa niambie Wakenya ama ma Gen Zs watulie, wangoje wasikizwe, manake hata kwenye ndoa hauwezi ukaoana na upate mtoto siku iliyofuata. So tungoje malilio yenyu ama mambo ambayo matakwa yenyu yatashughulikiwa.
Huyo ni mmoja wa waendesha bodaboda hapa katika eneo hili la jiji la Nairobi, hususan katika kituo hiki cha National Archives. Nizungumze na huyu bingwa hapa. Anza kwa majina yako, tueleze hali ikoje, biashara iko vipi leo hii?
Kwa majina naitwa Fred Kojuma Karani, mkaaji wa Nairobi hapa CBD Town. So hali sio nzuri sana kwa sababu watu wameogopa kuja town. Vile vijana walitangaza watakuja huko, lakini nashukuru Mungu, naona area iko sawa, sioni mahali popote kuna vita. Hapo ninashukuru sana.
Maafisa wa polisi mnashughulika nao vipi? Maanake tumeona wakiwafukuza baadhi ya wale ambao wamekuwa wakikusanyika kwenye vikundi. Kwa nyinyi wamekuwa wakiwaambia nini?
Maafisa wa polisi kwa leo, maana tumekuwa nao karibu sana, kwa sababu sioni wakifukuza watu wengi. Ile tu walisema Ule mtu ataingia, watu tunamjua ameenda kuibia mtu, akasema mkuwe na security. Na sisi pia kama watu wa CPD tukaona kwamba mtu anatoka nje kunyang'anya mama mzee, tukaona tuweke security kwa sababu ya pia hao ni watu wetu. Tena ningependa na kuomba rais wetu mahali popote ako wakati huu asikize pia matako ya hao watoto. Kama wanataka hivi, najua kuna moja mbili alikuja akafanya, kama kuna ngine alisema maybe watakuja kufanya, lakini kitu ya maana tuangalie mahali tuko wapi. Kenya sio ya Raila, Kenya sio ya Ruto, Kenya ni ya Wakenya, wananchi wa Kenya. So lazima tuangalie kwanza Wakenya tuko wapi na tunaelekea wapi. Na ningeomba sana tukiangalia nchi zingine ambayo vita zimetoka, hiyo nchi imeisha kabisa, na hiyo hatutaki hapa Kenya yetu. So ningeomba tu watoto wetu mahali popote mko, kama rais anasema nataka mjadiliane, mjadiliane kwa njia mzuri, kwa njia ya amani. Hiyo ndio tunaomba sana.
Asante sana. Hao ni baadhi ya Wakenya hususan waendeshaji bodaboda ambao tumezungumza nao kusikia hisia zao, wakisema kwamba wanahitaji kuona Kenya ambayo ni endelevu, Kenya inayoendelea na sio ya umwagikaji damu. Hili ni eneo ambalo huwa lina shughuli tele, hadi wananchi ambao huwa hapa ni maelfu ya wananchi huwa hapa, lakini leo ni wachache. Kule kushoto kwangu mbali hivi kama unavyoona ni kwamba ni kituo kile cha Kencom cha mabasi, ambacho kituo hiki huwa kina shughuli nyingi za Wakenya ambao huwa wanapanda mabasi hapa kuelekea katika maeneo ya 4W, maeneo ya 111, lakini sasa hivi hakuna shughuli nyingi zinazoendelea hapa, kumaanisha kwamba hali kidogo haiendelei, biashara hazifanyiki vile ambavyo imekuwa kawaida. Nirudi kwako studioni, Cecilia Wakesho.
Naam, asante sana Suleiman Yeri kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Bila shaka anatupambia taswira kamili inayojitokeza maeneo yale, na anavyosema hapo shughuli ni chache mno, lakini tutakuwa tunarudi kwake baadaye kidogo ili atu